Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA wamesaini mkataba wa kukabidhiwa majengo kutoka kampuni ya Bumaco Insurance ambayo yatakuwa ni makao makuu ya tawi la taasisi hiyo kwa kanda ya kaskazini ambapo inajumuisha mkoa wa Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga. Mkuu wa taasisi ya TIA Profesa William Amosi amesema kuwa kampuni ya insurance ya Bumaco wamekubaliana kukodisha majengo hayo ambayo zamani yalikuwa ni sehemu ya chuo cha Eckernforde, na pia wametengeneza na kuwa ndio tawi la Tanga ambayo itahudumia mikoa minne ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Aidha, tawi hilo litafunguliwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu 2024 likitoa mafunzo katika ngazi ya cheti cha awali, stashahada na shahada katika fani za uhasibu, ununuzi na ugavi pamoja na usimamizi wa rasilimali watu. Aidha, kwa upande wa Bumaco Insurance, mkurugenzi wa kampuni hiyo Clement Zabron Kwayu amefurahishwa na makubaliano hayo, ikiwa lengo kuu ni kuboresha hali ya upatikanaji wa elimu ya utunzaji wa fedha, yaani uhasibu, kwa wanafunzi watakaojiunga katika tawi hilo hapa mkoani Tanga, huku akiwaomba wakazi wa mkoa wa Tanga na mikoa ya jirani kujiunga na taasisi hiyo ili kuinua maendeleo ya nchi yetu katika sekta ya uhasibu na taaluma nyingine.
Kwa jina naitwa Profesa William Amos Pallangyo, ni mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania au kama inavyojulikana kama Tanzania Institute of Accountants. Kwa siku ya leo tupo Tanga hapa Kange, ambapo kampuni ya insurance ya Bumaco wamekubali kutukodisha majengo yao ambayo zamani yalikuwa yanajulikana ni sehemu ya chuo kikuu cha Eckernforde, na hapa tunategemea kuwa ndio kampasi yetu ya Tanga. Kampasi yetu ya Tanga ambayo itahudumia mikoa minne, itahudumia mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Na tarehe 7 mwezi huu wa 10 tunategemea intake ya kwanza ya wanafunzi wetu waweze kuingia hapa kwenye kampasi yetu ya Tanga. Tutaanza na wanafunzi wa certificate, diploma na degree ya kwanza. Kwa hiyo tutumie fursa hii pia kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Tanga na mikoa jirani ili waweze kuapply kwenye taasisi yetu ya Uhasibu Tanzania waweze kupata elimu bora. Niseme kwamba majengo haya ambayo mnayaona leo, tunazo hostel ambazo mtaziona ziko pale, zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 320 ambazo zitawachukua wavulana na wasichana. Lakini pia tunayo madarasa ambayo mnayaona nyuma yetu, ni mengi ambayo yanaruhusu wanafunzi waweze kusoma. Lakini kadhalika tutakuwa na jengo la kompyuta kwa ajili ya mazoezi ya kompyuta na maktaba. Kwa upande wa pili kuna jengo la utawala ambalo litakuwa na ofisi za walimu pamoja na wafanyakazi wengine. Lakini pia tumehakikisha kwamba tunazo facility nyingine ikiwa ni pamoja na cafeteria, sehemu ya kula, lakini pia tuna viwanja vya michezo ambavyo vitafaa kwa michezo mbalimbali. Tunao uwanja wa mpira wa miguu, tunao uwanja wa volleyball na hivi karibuni pia tunategemea kuwa na uwanja wa basketball. Kwa hiyo kwa ufupi, ni campus nzuri kama mlivyoiona, ina facility zote, na wananchi msisite kuwaleta vijana wenu. Ni sehemu nzuri sana ya kujifunzia, hali ya hewa nzuri, mazingira safi, na pia tutawapatia walimu wa kutosha. Hivi leo tu tumeshawahamisha walimu kutoka kwenye campus nyingine wapatao 13. Kwa hiyo tuko tayari kuwapokea wanafunzi kwa ajili ya campus yetu ya Tanga.
Aidha, kwa upande wa Bumaco Insurance, mkurugenzi wa kampuni hiyo Clement Zabron Kwayu amefurahishwa na makubaliano hayo, ikiwa lengo kuu ni kuboresha hali ya upatikanaji wa elimu ya utunzaji wa fedha, yaani uhasibu, kwa wanafunzi watakaojiunga katika tawi hilo hapa mkoani Tanga, huku akiwaomba wakazi wa mkoa wa Tanga na mikoa ya jirani kujiunga na taasisi hiyo ili kuinua maendeleo ya nchi yetu katika sekta ya uhasibu na taaluma nyingine.
Clement Zablon Kwayu ni mkurugenzi wa kampuni ya Bumaco ambayo mwanzoni sana ilishughulika kutoa ushauri wa kimanagement ama kiuendeshaji wa shughuli, lakini mwishoni imejikita kwa kampuni ambayo inatoa huduma za bima katika nchi yetu. Ninafurahi kuona chuo hiki kimepokelewa na taasisi ambayo itaendesha mafunzo hapa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Najua kitu kikubwa sana sana katika maendeleo ya nchi ni elimu.
Elimu ya kawaida kwa upana wake, lakini elimu ya kitaalam kwa taaluma inatakiwa. Hapa watachukua taaluma itakavyowekwa na walimu wao, lakini najua zaidi ni kwa upande wa uhasibu, utunzaji wa fedha na mali. Hiyo ni sehemu kubwa sana na ni sehemu nzuri ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi wenye hii campus tunashukuru sana kuona kwamba majengo haya, viwanja hivi na vyote vilivyopo vinatumika kuelimisha watu wetu, kufanya kazi nzuri zaidi kwa taifa letu.
Nashukuru sana. Tukio hilo la makabidhiano limehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania na kampuni ya Bumaco Insurance. Mwajuma Ernest, Tanga TV Online.